China yasema magharibi ya Asia si eneo la kujifaragua dola kubwa lolote lile duniani. Waziri wa mambo ya nje wa China amesisitiza kuwa magharibi ya Asia si eneo la kujifaragua dola kubwa lolote lile duniani. Wang Yi ametoa sisitizo hilo kwenye kikao na Adel Al-Asom, spika wa bunge la Waarabu mjini Beijing, na kubainisha kwamba Asia Magharibi, Mashariki ya Kati haijawahi katu kuwa eneo la faragha na kujifaragua kwa dola kubwa lolote lile, na mustakabali na hatima ya eneo lazima yamuliwa na nchi na watu wa eneo hilo. Wang Yi ameongeza kuwa China itaunga mkono kulindwa mamlaka na umoja wa ardhi za nchi za Kiarabu na suala la Palestina inapasa itatuliwe kwa mantiki na busara. Waziri wa mambo ya nje wa China amebainisha kuwa China inafuata mkondo sahihi wa historia na itaendeleza sera yake ya nje ya kuwa na mielekeo huru, misimamo ya amani, usawa baina ya nchi zote, kutoingilia mambo ya ndani ya nchi nyingine na ushirikiano kupitia kambi kadhaa. Kwa upande wake, spika wa bunge la Kiarabu Adel Al-Asom ameeleza kwenye kikao hicho kwamba uhusiano kati ya Waarabu na China upo kwenye kipindi cha kung'ara na nchi za Kiarabu zinaichukulia China kwa mshirika wa kimkakati wa kutegemewa na mwenye kuaminika. Al-Asom amesisitiza kuwa bunge la Kiarabu linafuata sera za msingi wa China moja iliyoungana na kuunga mkono mipango muhimu ya ubunifu iliyopendekezwa na Rais Xi Jinping wa China. Kwingineko, Moscow inazingatia vitisho vya mwakilishi mkuu wa AU kwa masuala ya kigeni na sera ya usalama, Joseph Borrell, kuchukua vifaa vya matibabu kutoka kwa watu wa Urusi kama visivyokubalika na wanazi mamboleo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Maria Zakharova, amesema kwenye mkutano. Anasema vikwazo vya AU ni zaidi ya yote chombo cha vitisho na usaliti. Tunaona vitisho hivi vipya vya moja kwa moja dhidi ya Urusi kutoka kwa Borrell kuwa havikubaliki, mwanadiplomasia huyo alisema akitoa maoni yake juu ya matamshi ya mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya kwamba Ulaya bado haijaanzisha vikwazo vyovyote vya usambazaji dawa, chakula na vifaa vya matibabu kwa Urusi. Labda anapaswa kukumbushwa juu ya kuzingirwa kwa Leningrad. Wanazi walikuwa na mantiki sawa, kuwanyima watu chakula na kuwatizama wakifa katika jiji. Ni aina gani ya marudio ya mantiki ya jinai ya Nazi katika ngazi ya uongozi wa AU hii? Hili ni dhihirisho la unazi mamboleo, alisisitiza. Wakati huu Borrell anajaribu kujihakikishia kuwa vikwazo dhidi ya Urusi vinafanya kazi haswa dhidi ya Urusi. Zakharova alibainisha mawazo haya ya kutamani ni bure. Hesabu hizo za kiuchumi zilizotayarishwa na maafisa wa Ulaya kwa Borrell ni jaribio la madaktari wanaozunguka magharibi kuunda dhana kwamba Urusi ni dhaifu kwa umma usio na wasiwasi, mwanadiplomasia huyo aliongeza. Kwingineko, nchi za magharibi haziwezi tena kumudu kuiunganisha Ukraine katika NATO. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban amesema kwenye mahojiano na Tucker Carlson. Katika mahojiano hayo ambayo yalichapishwa kwenye mtandao wa X ambayo zamani ilijulikana kama Twitter siku ya Jumanne, Waziri Mkuu wa Hungary alimwambia mtangazaji huyo wa zamani wa Fox News kwamba kulikuwa na nafasi ya kweli ya kuunganisha Ukraine katika muungano wa Atlantic ya Kaskazini katika mkutano wa kilele wa NATO huko Bucharest mnamo 2008, lakini hakukuwa na makubaliano kati ya nchi kubwa za magharibi kufanya hivyo. Kwa hivyo wazo hilo lilikataliwa. Orban alisema, tulikosa fursa ya kihistoria ya kufanya hivyo, kuwaunganisha wana Ukraine katika NATO, na dirisha hili la fursa halijafunguliwa tena. Kwa hivyo hatuwezi kufanya hivyo na hatuwezi kumudu kuwa na muda mrefu kama huo mpaka kati ya Urusi na Ukraine ambayo ni ya NATO. Hiyo itamaanisha hatari ya vita ya haraka kwetu sote, hata huko Washington. Kulingana na waziri mkuu wa Hungaria, muungano wa Atlantic ya Kaskazini unapaswa kusahau kuunganishwa kwa Ukraine katika NATO na kukubaliana juu ya usanifu mpya wa usalama na Moscow. Anasema tunapaswa kufanya makubaliano na Warusi juu ya usanifu mpya wa usalama ili kutoa usalama na uhuru kwa Ukraine, lakini sio wanachama katika NATO. Kwingineko, taifa la Hungary limekataa kujadili ufadhili wa AU kwa msaada wa kijeshi kwa Ukraine, kwani serikali ya nchi hiyo bado inaorodhesha benki ya OTP ya Hungary kama mfadhili wa kimataifa wa vita. Waziri wa ulinzi wa Hungary Christopher Szalai anasema. Amesema hayo kwenye video iliyotumwa kwenye Facebook iliyopigwa marufuku nchini Urusi kwa vile inamilikiwa na Meta Corporation ambayo imetajwa kuwa na msimamo mkali nchini Urusi, kufuatia mkutano usio rasmi na viongozi wenzake wa Umoja wa Ulaya uliofanyika katika mji wa Toledo nchini Hispania. Anasema Ukraine imeweka benki kubwa zaidi ya Hungary OTP kwenye orodha ya wafadhili wa kimataifa wa vita. Nilieleza kwenye mkutano kwamba hili halikubaliki, maadamu OTP haijaondolewa kwenye orodha hii, hatutaendelea na mazungumzo ya kufadhili msaada wa kijeshi kwa Ukraine, alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Moja kwa moja ni kurudishe tena katika taifa la Urusi.
Urusi itaendelea na operesheni yake maalum ya kijeshi ili kutokomeza tishio la ugaidi linalotokana na utawala wa Kiev, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema akitoa maoni yake kuhusu shambulio la ndege zisizo na rubani kwenye vituo vya ardhi vya Urusi. Afisa huyo wa Kremlin alitaja shambulio la hivi majuzi la mashambulizi ya ndege zisizo na rubani kwenye shughuli za kigaidi za serikali ya Kiev. Peskov alisema idadi kubwa ya ndege zisizo na rubani zililengwa hasa katika vituo vya kiraia. Tunaendelea na tutaendelea na operesheni maalum ya kijeshi ili kutokomeza tishio hili kwetu. Akijibu swali la kama nadharia kwamba ndege zisizo na rubani zinazolenga mkoa wa Pskov zilitumwa kutoka Estonia au Latvia, katibu huyo wa vyombo vya habari wa Putin alisisitiza kwamba huu ni mtizamo wa wataalamu wetu wa kijeshi kufikia hitimisho kuhusu njia ya drones. Usiku wa Agosti 30, ndege za anga zisizokuwa na rubani zilitumiwa kufanya shambulio kubwa katika mikoa mitano katikati mwa Urusi na mkoa wa Pskov. Kama matokeo, moto ulizuka katika uwanja wa ndege huko Pskov, ambapo ndege kadhaa za usafirishaji za kijeshi za Tu-76 ziliharibiwa. Kando na hayo, UAV zingine za Ukraine ziliangushwa na mifumo ya ulinzi wa anga. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Naendelea kukuletea updates mbalimbali ambazo hizi ni halisia. Urusi itaunda mfumo mpana wa kurekodi uhalifu wa Kiev, ila hakuna hata mmoja wao ambaye hajulikani aliko au kuadhibiwa. Rodion Miroshnik, balozi maalum wa uhalifu uliofanywa na serikali ya Kiev na balozi wa zamani wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk huko Moscow, anasema kupitia kituo cha television cha Russia 24. Anasema tunahitaji kuunda mfumo wa kina, hakuna uhalifu unapaswa kubaki bila kuhesabiwa au bila hati, na bila shaka hatimaye inapaswa kupelekwa mahakamani. Baada ya hapo mwenye hatia anapaswa kuadhibiwa, Miroshnik alisema alipoulizwa kuhusu kazi alizotarajiwa kushughulikia katika nafasi yake mpya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wacha sasa kwa uchache ni kupeleke katika uwanja wa kivita. Vikosi vya Urusi vilitekeleza shambulio la silaha za masafa marefu na kuangamiza kamanda wa jeshi la Ukraine na vituo vya kijasusi katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatano. Wanasema usiku mmoja hadi Agosti 30 vikosi vya Urusi vilitekeleza shambulio la mara kadhaa la silaha za masafa marefu za anga na baharini dhidi ya kamandi ya jeshi la adui na vituo vya kijasusi, wizara ilisema kwenye taarifa. Malengo ya mashambulizi hayo yalifikiwa, malengo yote yaliyopangwa yaliharibiwa, wizara ilisisitiza. Vilevile vikosi vya Urusi vimezuia mashambulizi matatu ya jeshi la Ukraine katika eneo la Kupiansk na kuwaondoa takriban wanajeshi 100 kwenye siku iliyopita, na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Sinikovka katika mkoa wa Kharkov, Sergeyevka huko Novoyevka, Jamhuri ya Watu Lugansk, wizara hiyo ilisema. Katika eneo la Krasny Liman, vikosi vya Urusi vimeshambulia vitengo vya jeshi la Ukraine kwenye eneo hilo na kuharibu na kuwajeruhi takriban wanajeshi 60 wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.